Mamlaka yetu, si kwamba tunawazidi wengine, ni neema yako Bwana. Acha damu yako Yesu Kristo itufunike kwanza sisi sote kabla tunaanza ibada hii. Tunakabidhi msimamizi wa ibada mikononi mwako, tunakabidhi mhubiri wa leo mikononi mwako, tunakabidhi waimbaji, grupu zote za kwaya mikononi mwako, kundi la sifa na maabudu, kipindi cha kushukuru, kipindi cha sadaka na matangazo na mazungumzo, lolote lile la mwovu lisipate nafasi katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Okay, tuzidi kuwa wima na tuite waimbaji waje huku mbele. Tutakamata nyimbo za wokovu katika kitabu cha 44.
Tuwaturu huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto mtakatifu.
Neno lake kwa moto mtakatifu, tuendelee mbele mbele, tutashinda majaribu, twapiga vita vya imani,
Tuendelee mbele mbele, tutashinda majaribu, twapiga vita vya imani, tuvumilie,
twapiga vita vya imani, tuvumilie yo tujeshi kubwa la askari tusafi kati damu, mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi wetu.
twapiga vita vya imani, tuvumilie,
Kwa nguvu yake kubwa mno tutadumu hata kufa. Tuendelee mbele mbele, tumshukuru Mungu. Tuendelee mbele mbele, tumshukuru Mungu. Kwa Yesu tuna uhodari, mamlaka kubwa, maana tuna yaamini maneno yake. Kisema wazi cha ajabu kinatoka msalaba, tulia kunywa maji yale ni maji ya uzima. Tulia kunywa maji yale ni maji ya uzima. Mbinguni nchi asili ya haki na amani, tutapofika huko juu tutamwimbia yeye, na kila chozi litafutwa na mkono wa Mwokozi. Kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa amani. Kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa amani. Tulia kunywa maji yale ni maji ya uzima. Tulia kunywa maji yale Okay, asante, tunaweza keti. Yeah. Aseme kwa shangwe kubwa tutarisi ufalme wa mbinguni, tena kwa amani. Hakutakuwa aseme huyu anasikia hiki akiendeki, mara sijui mwili unaenda hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, basi acha twende na muda, acha tuingie katika vipindi vya nyimbo. Tunakaribisha Young Generation ifike hapa mbele na kutupatia nyimbo moja, na baadaye watafatiwa na Youth Choir. Karibu.
Noah who built the ark. Who built the ark? Who built the ark? Who built the ark? Noah, Noah, Noah.
Who built the ark? Noah, Noah, who built the ark? Brother Noah built the ark. Who built the ark? Noah, Noah, who built the ark? Brother Noah built the ark. Who built the ark? Noah, Noah, who built the ark? Brother Noah built the ark. Who built the ark? Noah, Noah, who built the ark?
Noah, Noah, who built the ark?
Brother Noah built the ark.
Noah, Noah, built the ark.
Who built the ark? Noah, Noah, who built the ark? Brother Noah built the ark. Who built the ark? Noah, Noah, who built the ark?
Noah, Noah, you build the ark.
Brother Noah built the ark.
Noah, Noah, build the ark.
Aseme nani mwalitengenezaka safina? Ni Noa njo mwenye alitengenezaka safina. Maanake tunajiuliza ulizo na tunajijibu kujikumbusha tu kwamba kuna mwanaume aliweza jenga safina aliyeambiwa na Mungu, anaitwa Noa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Ndiye na sisi ni Young Generation Choir. Tunawakaribisha, tunaimbaka Friday siku ya 5 pale kwa African House na saa 11:30 mpaka saa 1:30. Karibuni mlete watoto wenu wamtumikie Mungu ili kwamba tuone kanisa la kesho gisi litakuwa nzuri. Amen. Na wimbo wote ambao tutaenda kuimba ni kukumbushana kwamba siku moja Bwana wetu Yesu atarudi, lakini wenye watakuwa tayari ndio watamlaki. Kumbe tujiandae sisi wote tukamlaki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tunafurahi tupepee wasifi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tunafika tena muda mzuri wa shukurani. Tunaacha fursa kwa watu kama wawili ama watatu kwa kupita hapa mbele na kumshukuru Mungu. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nami niko hapa kumshukuru Mungu juu haikukuwa rahisi kuiona siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa yote anaendelea kutupigania ndani ya familia. Alitupatia neema si bote tukavuka mwaka wa 2025. Hata kama haikukuwa rahisi, lakini alisimama akatupigania. Namshukuru tena Mungu aliniokoa. Shetani hakupenda nimalize hii wiki. Nilikuwa niko natoka niko hatarudia kunyumba, nikafanya ajali. Gari yote nilikuwa ndani ilipasuka yote kabisa ikapondekana. Lakini kwa miujiza ya Mungu nikatoka niko mzima. Nilienda kwa hospital selo na polisi gisi iliona gari kaona haviwezekane, labda nilipata shida mumwili yenye haionekane kwa nje. Nikaenda hospitalini, balitunza fasi yote, balipima, habakuona kwenye nililumia. Mimi nashukuru Mungu juu nilitoka niko mzima, alinionekania akaniokoa ndani ya gari, mkono wake haukunipungukia. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana sifiwe sana. Mbele ya kushukuru, ninaona wengine wageni wawili ambao ni kabisa ni sherti tuwakaribishe. Tunaona kapo mpya kwa mwaka mpya kwa mwaka wetu mpya hapa. Wasimame kapo Abeli na Ana, msimame. Mwangalie kanisa kule, mugeuke mwangalie kanisa. Amen. Jamani, tunafurahia sana. Abeli zamani alikuwa anakuja yeye mwenyewe, leo yuko anashindikizwa leo. Na ingine vijana tuna encourage mkafanye hivi. Sio unaona kama vinapendeza. Tuwakaribishe 1 2 3, peace, love and joy. Welcome, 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 welcome. Tunafurahi Abeli. Mubona ko ibintu bimeze neza. Jamani. Mwema, muje muone Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Haleluya. Basi pamoja na hayo na mimi nataka nishukuru. Nashukuru neno la kwanza. Wiki hii yote nimeimaliza niko nyumbani, siende kazini. Kwa kweli afya haikuwa nzuri. Tangu Monday mpaka nani, wiki yote sikuenda. Nilikuwa mwili kabisa, vitu haviko vizuri, lakini nashukuru Mungu amenisaidia mpaka leo nimepata neema ya kuingia. Ninaamini kesho anaweza kaniruhusu nirudi kazini. Bwana sifiwe sana. Shukurani yangu ya pili, niko ninashukuru kwa mambo yako yanapitika kwetu. Ninaona vita ni vikali kwetu. Si vita viko vinapita, unaona kama mkono wa Mungu uko nakuwa juu ya watu. Bila vile mauaji yangekuwa mengi mengi zaidi, sababu vita vikuwemo nchi mbalimbali, zote zinakutania pamoja, wanapigana ngambo na ngambo. Sasa tunapoona gisi majeruhi na vifo viko, ingawa kweli kumekuwa vifo vya watu wakubwa, lakini tunashukuru mpaka hivi sababu watu wangali wanakimbia kimbia na Mungu angali analinda watu wake. Bwana sifiwe sana. Basi ndio nilitaka kusema, na tuendelee kuombea wenzetu wako nyumbani ili Bwana wa amani alete amani.
Sisi hatujue itakuja namna gani, lakini yeye ana namna yote ya kuweza kuunganisha watu na amani karudia. Amen.
Ndagushima, ndagushima mwami wanje, kuwangiriye neza ndagushima. Uwangiriye neza ndagushima. Oh, kuwatugiriye neza ndagushima. Oh, ndagushima, ndagushima mwami wanje, kuwangiriye neza ndagushima.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Jamani, nilikuwa nawakumbuka sana, nina muda mrefu kama miezi miwili siwaoni. Niombe yoyote anayejua kama ni familia yangu aje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa siku ya leo kwa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ametutendea. Japokuwa kuna mengine hayakuwa sawa, lakini mengi yalikuwa mazuri. Tunaomba mtuvumilie tuimbe wimbo wetu wa 10 kwa kilugha. Shimu mwami wo mwijuru, ntanga ivyo guhimbaza, nalimboshwa lambohola, nalindwa yarankiza. Tumushime, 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 niwe mwamaholaho. Tumushime, tumushime, iwe mwamaholaho. Basogo basogokuruza kera bari mu mubabaro, abagirira imbabazi, tumuhimbarize ibyo. Nanone nanone tumwizigire, kuko yarubahoze. Nanone nanone tumwizigire, kuko yarubahoze. Ni data, ni data wa twese mwiza, azi intege nke zacu, atubungabunga neza kandi akatuzigama. Duhimbaze, duhimbaze ubuntu bwiwe buzoraho rwose. Duhimbaze ubuntu bwiwe buzoraho rwose. Mw'abamarayika beza, nidushima Uhoraho. Namwe namwe bera bo mw'ijuru, bavuye mw'isi, mwese mwese mushimane natwe, Imana igira ubuntu. Mwese mwese mushimane natwe. Mwese mwese mushimane natwe, Imana igira ubuntu. Mwese mwese mushimane natwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwanza kwa kuwa ameniwezesha. Nilikuwa kama miezi miwili sikanyage kanisani, Lakini haikuwa ni kwa kuwa mimi nilikuwa napenda, lakini ilikuwa ni sababu ya huu mguu wangu. Nashukuru Mungu, tarehe 2 ndio walinifanyia upasuaji. Cha kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa nilitoka kule nikiwa salama. Maana nilifika kule kitu waliniambia utakuja kushituka, tumesha kuwekea hiki kisima. Nikaona wameniwekea kanani hapa kwenye mkono tuli, yani hapo hapo ndo najua ndo nakumbuka yaliyofuata. Mimi sikukumbuka. Nimekuja kushitukia niko na sonde iki inanipa chakula. Ina maana unasikia kama kwa kweli Mungu ndiye alitenda miujiza. Kutoka hapo kwa hapakuwa ni uwezo wangu, ni uwezo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisaidie tumpigie makofi Bwana. Cha pili, na mshukuru Mungu kwa kuwa leo ameniwezesha nikawa nimefika hapa. Na ninashukuru sana kama mnavyotuona. Nashukuru kwa kuwa hii ni familia ya Ruben. Kwa kweli tulikuwa tumebaki hatuenei. Walikuwa wametuchukua mmoja, tulikuwa hatuenei, tunabaki hatuenei. Ila kwa uwezo wa Mungu tumepata wa kumrudilia pale, familia kwa sasa inaenea vile vile. Mungu asifiwe sana. Hiyo tunaishukuru Mungu kwa kuwa safari ilikuwa ndefu. Safari ilikuwa ndefu, lakini Mungu ametuwezesha tumefika salama. Ijapokuwa changamoto zilikuwepo pale na hapa na pale, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefika. Lakini kwa uwezo wa binadamu najua hatungefika. Tunashukuru Mungu, tunawashukuru wale watu wote mlifanya mchango ili sherehe zetu mbili ziende vizuri. Mungu awabariki sana. Mlijitoa kipesa, mlijitoa kwa nguvu, mlijitoa kwa maombi. Kwa kweli wale wote mliotuombea na kututakia mema kwa sherehe zetu, kwa kweli na washukuruni sana. Mungu awabariki sana. Zile baraka zote Mungu anazozitoa, zile zote zile, au watu kwa kweli naomba ziwamiminikie muzipate. Pia sintasahau kuwashukuru wale wote waliyejitahidi kupigana nasi ili sherehe zetu zisiende vizuri. Na wao nawashukuruni sana. Mungu awabariki na nimewasamehe bure. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama vile mmeshtuka. Ni hivyo. Kwenye msafara wa mamba lazima kenge wawemo. Kwa hiyo wote nawashukuru waliotuunga mkono, waliotusaidia, waliofanya na wale waliotupinga, waliotupiganisha, tunawashukuru wote, na tumesema kama familia ya Ruben tumewasamehe bure, wajuane na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mengi tunaweza kusema, lakini tunachoshukuru Mungu ni kwa kuwa leo sisi wote tuko salama, na mimi mkubwa wa familia nikiwa bado ni hai. Tunamshukuru Mungu sana. Naomba mnisaidie tumpigie makofi. Sijui kuna msaidizi wangu, mimi ni rahisi kwenye mji wangu wa Ruben, alafu nina msaidizi wangu, sijua nacho cha kuongea, labda wageni.
Yesu asifiwe tena. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefika hapa kwa siku for the first day. Ilikuwa like tushakuwa like hatujafika hapa for 3 weeks, I think, maybe 2 weeks and thank God. Nashukuru Mungu kwa support yenu mlionionyesha kama kijana wa kanisa. Mlijitolea mkatoa support kama vile mimi mtoto wenu, na pale wanasema eti mtoto wa mwenzako ni mtoto wako pia. So na hiyo mlitendea kazi, Mungu awabariki. Ya, na kingine nataka nitoe shukrani ya dhati kwa vijana youth choir. You did a big job, thank you so much. Hata kama mtu mwingine kama sio mie, mfanyizie tu kisi mlivyomfanyizia, Mungu awabariki. Na pia nitoe shukrani ya dhati kwa vijana wa Revival Choir, especially Rita, Gaston, Penina, Naomi, everyone na wengine wenye sikuona ila tu nilisikia tu, yalipita tu msikio lakini hayakutoka. Mungu awabariki. Ya, so na kingine naweza nikashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa tuko salama na familia yote nzima wako salama kabisa. Hicho ni kitu cha kwanza kumshukuru Mungu kwa juu. Unapoamuka inakuwa tu ni nini? Ni baraka. Amen. Yeah, sina mengi ya kuzungumza. Naweza kuzungumza mengi kwa juu. Ni mengi Mungu aliyonitendea. Kwa kusimama leo hapa na niko hapa na mke wangu ni kitu chenye like sikuwa nadhania kama kitakuwa. Mtu unapozania kwamba mtu utakayekuwa naye ni wa hapa hapa, kumbe Mungu naye yuko na nini? Yuko na wake kwenye ashatia nafasi fulani kwenye hawezi kujua. Nashukuru Mungu ni kwamba mimi nilikuwa nadhania hapa Shepparton mimi ndio nitafanya nini? Tapata mke, lakini mawazo yetu sio kama ya nani? Ya Mungu. Yeah, yako tofauti kabisa. So na hilo namshukuru Mungu tena sana. Amen. Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesahau kushukuru kwaya ya youth. Kwa kweli wakati nilikuwa kwenye maumivu makali, nashukuruni sana kwaya ya youth wakiongozwa na Pastor Mbabazi. Kwa kweli walifika kuja kuniona kama kwaya, na ninawashukuruni sana vijana wetu. Nyinyi ndio watumishi wa kesho. Kitu mlichokionyesha mkiwa ni watoto, lakini mkajua ngoja tumuone kwanza Ruben kwenye yuko. Kwa kweli Mungu awabariki sana, awabariki, azidi kuwa mbele zenu na apanue mawazo yenu ili muzidi kumtumikia Mungu na upendo ule. Na wengine walijitahidi kufika pale, na wengine na washukuruni, na wengine hawakupata muda nao na washukuruni pia. Nyi wote na washukuruni jamani, kanisa tuwapigie makofi watu wote hao.
Sorry.
Haleluya. Haleluya kandi. Ndanezerewe kuba ndi hano hantu.
Nafurahi kwa kuwa niko hapa kwa siku ya leo.
Ndanezerewe kuba ndi hano hantu.
Nafurahia sana tena sana kwa kuwa niko hapa kwa siku ya leo.
Si ibintu byari byoroshye,
Haikuwa vitu rahisi,
ariko Imana yatubaye hafi.
lakini Mungu alikuwa pamoja nasi.
Ndayishimye uko yabonye iyi tariki n'uku kwezi ariho nkwiriye kuba mu rusengero.
Nashukuru Mungu kwa kuwa ameona siku ya leo ndio ilikuwa ni ya kuingia mwa hii kanisa leo.
Ibisanzwe kuba mpagararanye n'uyu muryango,
Haiko kitu rahisi kwa kuwa nasimama na hii family hapa mbele.
ni umugisha munini cyane.
Ni baraka tena tele.
Kandi ndongeye kubashimira kandi uko mwatubaye hafi mu bukwe bwacu,
Nawashukuru kama kanisa kwa kuwa mulikuwa pafupi na sie.
ari abapasiteri, ari abaririmbyi,
Mapasta, waimbaji,
ni ukuri Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Kandi muteye kureka kubikora, muzabikorere n'abandi nabo bari gukura.
Kama mlivyofanyia sie na wengine mfanyie hivyo hivyo.
Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Kuna mwingine alikuwa ananikogota kogota huko nyuma, aseme yuko nasikia moyo yuko naambia ashukuru tu siku ya leo. Acha tumpatie fursa kwa dakika kidogo tu, karibu.
Sahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Oh, yale umenitendea Bwana siwezi sahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi sahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Oh, yale umenitendea Bwana siwezi sahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Haleluya kanisa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa makuu na maajabu Mungu kunaendelea kututendea ndani ya nyumba yangu. Kweli ni vitu vya kushangaza. Nilikuwa toka kazini, niliacha watoto wote ni wazima, lakini kitu kia kushangaza, mama wanagola maana kosa ngoma ndio ziko zinagonga mu vifua. Mimi nasema mlikula nini? Mlipiga maraba vya vile ya bazungu vya mnapigaka iko sasa leo maraba vinabagonjwesha. Ase mama tulipiga tu vya mzuri, aki tunasikia vigozi kuu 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 munyumba. Mimi naomba kwa jina la Yesu hivi vigozi havina nafasi mwa hii nyumba yangu. Kama ni Mungu mimi naombaka kwa hii kanisa hapa. Nalia usiku na mchana, mimi nawaambia Baba, hata wewe anitendea mema, lakini ninajua naombeaka watoto yangu wafanyikishe ili usinipatishe haya kwa hawa watoto yangu. Kwani Mungu alinitendea mema, busubuhi nalamuka kigozi kinaruka. Ninasema angalia Mungu, asante Baba. Ndio maana niko mbele yenu hapa, ninamshukuru Mungu sana kwa makuu na maajabu anatutendea, ananitendea ndani ya nyumba. Tena ninamshukuru sana. Ile Sunday ingine amkuona mama mkubwa hapa. I think amjue jina mama mkubwa, mnaya jina Mama Salome. Alikuwa anakuwa yuko nakuya kanisani, akakutana na bapolisi. Bapolisi wakamwambia aende arudie, asitembeze tena, arudie nyumbani. Bakamtosha plaque, bakamwambia ile plaque yake astahili tena kuitembeza. Bo akarudia nyumbani, kurudia nyumbani, bo wakamwambia atakuwa anaenda tu kushope na aende kukazi. So ilikuwa siku ya ngapi? Ilikuwa siku ya tano, kama siku ya tano, kama siku ya posho. Alifanya ajali kule mbele ya motogari yote, maana alitwanga hiki kuvola. Maana ukiona motogari Balikuwa siku Esther anafanya ajali na njo siku na alifanya ajali. Nikamwambia Mungu, hii unataka onesha mtumishi wako namna gani, unataka mfanyia nini? Hii kweli unataka tutosha machozi, tuliliaka zamani Afrika tena tulie Australia. Never, nikasema hii sans effet. Lakini namshukuru Mungu alitoka kwa hospitali, iko alia tu kashoke hapa, balisema kuko ka cicatrice hapa. Donc ile vola kuitwanga amo kifua hivi, alipata kashoke hapa. Me banasema anaweza enda tu kukazi, uone tu bazungu. Ndio maana anaomtegemea Mungu, anaomtegemea mwanadamu alainiwe. Mungu ndio mweza yote. Yeye analumia hapa, lakini anamwambia yeye aende kukazi. Na mtu yuko nalia shoke mumbavu. Mimi wanamwambia haina probleme, aende tu kukazi. Nikamwambia dadangu, usiwe na hofu. Hii hivi wanakuambia ndio kukazi ni wanadamu. Na umwambie Mungu, na mie wananiambia nende kukazi. Na ufunge kabisa safari, na umwambie Mungu, mimi nenda kukazi. Na yua hii haitanigusa. Njoo nina kia nimshukuru Mungu kabisa kwa makuu na maajabu iko naendelea kututendea ndani ya familia yetu. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, Mungu iko anatenda. Haleluya. Yeah, hata na wewe ile kulala na kuamka ni jambo ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi acha twende na muda tukialika revival choir ifike hapa. Na wakati revival itakuwa iko naimba, tutoshe sadaka zetu na moja ya kumi, envelope ziko hapo kwa ajili ya moja ya kumi. Karibu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumsujudu Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni Revival Choir, tunaenda kuimba wimbo ambayo inatuhimiza kwamba kuombea adui yako aliyekuuzi, aliyekutendea mambo mabaya, aliyekuuia ndugu yako, aliyekuroga, sijui aliyekupiga, umwombee kwa Mungu, mhurumie, umsamehe ili kwamba na wewe Mungu apate kukusamehe.
Amen.
Amena.
Amen.
Usimchukie. Amen.
Hatari. Ombea adui zako hata ukiwa katika hatari. Kuna mtu mmoja jina lake Stefano, kwa ajili ya huyu Mungu ndugu Stefano aliuawa akapigwa mawe Stefano, lakini alipokuwa akipigwa mawe ndugu huyo aliomba akiombea adui zake. Ombea adui zako hata ukiwa katika hatari. Ombea adui zako hata ukiwa katika hatari. Kuna mtu mmoja jina lake Stefano, kwa ajili ya huyu Mungu ndugu Stefano aliuawa akapigwa mawe Stefano, lakini alipokuwa akipigwa mawe ndugu huyo aliomba akiombea adui zake. E Baba, uwasamehe wote. E Baba, uwasamehe wote, maana hawajui lile walitendalo. Oh, maana hawajui lile walitendalo. Oh, E Baba, uwasamehe wote. E Baba, uwasamehe wote, maana hawajui lile walitendalo. Oh, maana hawajui lile walitendalo. Oh. Usiwe mwepesi sana kuhukumu adui zako. Watu wengi wananishangaza wakiomba, ukisikia maneno wanayoyaomba utashangaa. Usiwe mwepesi sana kuhukumu adui zako. Watu wengi wananishangaza wakiomba, ukisikia maneno wanayoyaomba utashangaa. E Baba, uadui zangu uwamalize wote, wananitesa huzuni. E Baba, uadui zangu uwamalize wote, wananitesa huzuni.
Mfano bora ni Bwana Yesu. Goligota aliomba Bwana Yesu aliombea waliokuwa wanamsulubisha. Tunao mfano bora ni Bwana Yesu. Goligota aliomba Bwana Yesu aliombea waliokuwa wanamsulubisha. E Baba, uwasamehe wote. E Baba, uwasamehe wote, maana hawajui lile walitendalo. Oh, maana hawajui lile walitendalo. Oh, e Baba, uwasamehe wote. E Baba, uwasamehe wote, maana hawajui lile walitendalo. Oh, maana hawajui lile walitendalo. Oh.
Adui zako uwasamehe mpendwa.
Penda adui zako, uwasamehe mpendwa.
Penda adui zako uwasamehe mpendwa.
Penda adui zako, uwasamehe mpendwa.
Wanaokuchukia mama, wapende adui zako uwasamehe bure.
Penda adui zako, uwasamehe mpendwa.
Usikate tamaa, wapende adui zako uwasamehe mpendwa.
Penda adui zako, uwasamehe mpendwa.
Wapende adui zako, wanaokuchukia, wanaokudharau, uwasamehe mpendwa.
Penda adui zako, uwasamehe mpendwa.
Wapende adui zako uwasamehe mpendwa.
Penda adui zako, uwasamehe mpendwa.
Uwasamehe, tupende adui zetu, tuwasamehe bure.
Penda adui zako, uwasamehe mpendwa.
Wapende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tushimame tufike tunaingia katika kipindi cha kumsifu Mungu na kumwabudu. Tushimame.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, furaha ipo?
Ipo.
Furaha ipo?
Ipo.
Kama ipo basi mshangilie Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Asante kwa Mungu. Tunaenda kumsifu Mungu na wimbo ambao unasema malaika taifa la mbinguni wanaimba na nzenze zao. Unajua kwa nini wanaimba? Wanashangilia mataifa walioshinda dunia, waliokwisha kuingia mbinguni, wameshinda dunia. Aliyeokoka duniani, akiokoka mtu mmoja mbinguni, wanafanyaje? Wanafurahia na wanashangilia. Na sisi pamoja na wao tutaenda kumsifu Mungu jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Amen. Kama unajua kupiga pendo vizuri, ichukue, itumikishe. Yani tutaimba kamkunga kadogo, wale wanazoea mkunga, yani ni kama hombi kadogo kadogo, lakini ukiwa pendo piga, tupigie makofi.
Ni sawa tu kwa Yesu. Amena.
Amen.
Yeah, na wale wanajua kupiga zile ngoma ziko pale za mpya zenye hatujaonaka, njoo zile pale za mikono kabisa. Oh, haleluya. Asante Yesu, unastahili sifa zote. Mwambie jirani yako asikusumbua, aseme ni muda wa kumsifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Malaika taifa la mbinguni, malaika taifa la mbinguni, wanaimba na nzenze zao, wakishangilia mataifa walioshinda dunia, walioshinda dunia. Malaika,
Malaika taifa la mbinguni, malaika taifa la mbinguni, wanaimba na zeze zao,
malaika we, yo wanaimba wakishangilia mataifa
Ni kweli wamefanya
Wamefanya mbingu kiwanja.
Kiwanja we. Wakisifu Mungu wamefanya
Wamefanya mbingu kiwanja.
Kiwanja we.
Wamefanya mbingu
Wamefanya, haleluya, mbingu kiwanja. Wamefanya mbingu kiwanja. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ah, Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Vigelegele, gele, gele. Oh, haleluya. Asante Bwana. Cheza ya Mungu wako, cheza. Haleluya. Taji limewekwa tayari, taji we, taji limewekwa tayari, taji we.
Taji limewekwa tayari,
Aiwe, taji limewekwa tayari, taji
taji limewekwa tayari,
Iyo taji limewekwa tayari, taji
taji limewekwa tayari,
Sikia ndugu, taji limewekwa tayari, taji
taji limewekwa tayari,
Sifa Mungu kwa bidii, taji limewekwa tayari, taji
taji limewekwa tayari.
Tuko katika shamba la Bwana, haleluya.
Amina.
Tuko katika shamba la Yesu, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu aleo, aleo, Yesu aleo. Yesu aleo. Yesu aleo. Yesu aleo. Yesu aleo. Vigelegele. Asante. Oh, wamefanya mbingu kiwanja, wamefanya mbingu kiwanja, wamefanya
Wamefanya mbingu kiwanja.
wakisifu Mungu,
Wamefanya mbingu kiwanja.
Yo, wamefanya mbingu kiwanja, jamani, wamefanya mbingu kiwanja, wamefanya,
Wamefanya mbingu kiwanja.
wamefanya,
Wamefanya mbingu kiwanja.
oh, wamefanya mbingu kiwanja, we wamefanya mbingu kiwanja, wakisifu,
Wamefanya mbingu kiwanja. Wamefanya mbingu kiwanja.
Haleluya. Asante Mungu. Asante sana Bwana. Tunajiunga na wazee 21. Tunakutukuza Mungu, unastahili Bwana. Mbinguni wanashangilia juu ya watu waliofika huko, kwa Baba waliomaliza mwendo.
Seme malaika wanakusifu wewe Masia, umefanya mbinguni kiwanja cha kusifu
Mbingu kuna kushukuru, mbingu kuna kukutukuza, mbingu kuna kukuinua
Asante Yesu.
Acha
Bwana, juu ya wale walioshinda
Pewe sifa na heshima.
kuonekane kiwanja cha kusifu wewe na kukuabudu wewe Masia.
dunia. Mungu, na sisi tusaidie kushinda dunia. Oh Yesu
Pewe sifa na heshima
Acha Mungu mweza
wetu, oh
Yesu Kristo.
yote maisha yetu, acha uinuliwe, acha upewe sifa.
Yesu wetu, hakuna Mungu kama na wewe, unatosha Bwana.
Wewe ni Mungu mweza yote ndani ya maisha yetu.
Asante Mungu, asante
Asante kimbilio,
Viumbe vyote
asante sana Baba, unastahili
asante Yesu,
vinakuabudu,
kuabudiwa nasi
hakuna aliye kama na wewe.
ni wewe
katika jina la Yesu.
Asante Mungu,
Masia.
Umetukuka Baba, umetukuka kwa mengi umetenda.
Viumbe vyote vinakuabudu,
Asante Mungu,
asante.
ni wewe Masia.
asante Yesu.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Vinakuabudu,
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Haleluya, asante Mungu, unastahili sifa zote.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Vinakuabudu Bwana,
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
ni wewe Masia.
Jina lako na kusema asante Bwana.
Mungu kama na wewe Baba, tunashuka chini, wewe uinuliwe Mungu. Mungu usiyeshindwa, Mungu muweza wa yote.
Wewe ni Mungu ambaye unastahili kupewa sifa na heshima.
Tunakutukuza Baba, tunajiunga na wote 24 mbinguni, tunajiunga na watakatifu wengine duniani ambao wanakuabudu.
Wewe ni Mungu ambaye unastahili kuinuliwa Bwana. Tuko tunalibariki jina lako kwa muda kama na huu.
Tunakurudishia utukufu na heshima ni vyako Bwana.
Bwana, tuko tunakupatia sifa kwa muda kama na huu.
Unastahili kuabudiwa Mungu mkuu, Mungu ambaye haulinganishwi na miungu mingine.
Yesu Kristo uinuliwe. Bwana wetu upewe sifa na heshima.
Wewe ni Mungu juu ya kila miungu. Wewe ni Mungu muweza, Mungu mwema, Mungu ambaye ni baraka yetu, Mungu ambaye ni nguvu yetu, Mungu ambaye ni salama yetu, ni wewe Baba.
Bwana wetu ubarikiwe Bwana. Tunaliinua jina lako na kusema asante. Tunalibariki jina lako na kusema asante. Bwana uinuliwe, Bwana utukuzwe Bwana.
Tuko mbele zako muda huu Mungu, tukikutukuza, tukikuinua.
Wewe ni Mungu ambaye unastahili kuinuliwa.
Wema wako walijaza mioyo yetu, wema wako walijaza mioyo yetu Baba.
Wewe ni Mungu ambaye unastahili kupewa sifa na heshima.
Acha tuseme asante kwako, acha tukuinua, acha tukuheshimu.
Bwana utukuzwe Yesu Kristo. Asante kimbilio kwa wema, kwa ulinzi wako Bwana, uinuliwe Bwana wangu Yesu Kristo.
Umetukuka milele yote, umetukuka jemadari wetu, umetukuka mfalme.
Asante Yesu Kristo.
Hakuna Mungu kama na wewe. Tunakuinua, tunakusifu. Utukuzwe Bwana, pokea maabudu yetu jioni ya leo, acha kusikilikane kama vile manukato mbele zako. Wewe ni mkuu sana Baba, tunasema asante kwako, asante Baba, asante Mungu, tunakuheshimu Baba.
Kama sio wewe ningekuwa wapi leo?
Ubarikiwe, sifa zina wewe milele yote, katika jina la Yesu.
Kama sio wewe ningeitwa nani mimi?
Hatuna mwingine wa kuabudu Baba, hatuna mwingine kweli, hatuna mwingine, ni wewe peke yako wa kuabudiwa Mungu. Asante Yesu,
Umejaa neema na neema tele, umejaa neema na neema tele, e Bwana. Ningekuwa wapi mimi kama sio wewe Yesu? Kama sio wewe,
Ningekuwa wapi mimi?
umejawa neema, umejaa neema,
Na neema tele.
umejawa neema
Umejawa neema na neema tele.
na neema tele. Mungu Baba, tunalibariki jina lako na kusema asante.
asante Mungu.
Upewe sifa na heshima. Tunakupatia sifa kwa yote ambayo umetenda juu yetu. Bwana ubarikiwe, Bwana utukuzwe. Asante kwa wema na baraka zako ambazo ulizidi kuonesha juu yetu. Kwa wale waliokuwa wagonjwa umezidi kuwaponya, na wale ambao hawajapona Bwana unazidi kuwafanya wawe imara. Bwana upewe sifa na heshima. Kwa wale ambao wamepata maajali Bwana umewaonekania. Bwana upewe sifa na heshima. Tunalibariki jina lako na kulisifu kwa sababu unazidi kutenda makuu na maajabu juu ya maisha yetu. Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Hatujui tukulinganishe na nani, hatujui Bwana tukufananishe na nani. Wewe ni Mungu haufananishwi, wewe ni Mungu haulinganishwi. Wewe uko peke yako tu Bwana. Ndio maana tuko tunakubariki kwa muda kama na huu. Ndio maana tuko tunaliinua jina lako na kusema asante. Bwana ubarikiwe, Bwana utukuzwe. Pokea maabudu yetu ya siku ya leo. Pokea maabudu yetu kwa muda kama na huu Bwana. Tuko tunaliinua jina lako, tuko tunalisifu jina lako. Kwa yote ambayo umetenda Bwana tunasema asante. Na kwa yale ambayo utazidi kutenda juu yetu Bwana tunasema asante. Wa kuinuliwa ni wewe na wa kupewa sifa ni wewe. Tunaomba hivyo ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, bila kukawa tunataka kuingia katika muda wa kusikia neno la Mungu, tusikie ni nini ambalo Mungu ametayarisha siku ya leo. Tutaalika Mama Joanna afike hapa mbele aombee sadaka yetu ya siku ya leo na kumweka mhubiri katika vitanga vya Mungu. Karibu.
Tuombe. Mwami Yesu, turagushimiye, tuguhimbarije ubuntu bwawe bwinshi n'imbabazi tubashe kurondoreka byabanye natwe. Tugushimiye ko wabanye natwe muri iri teraniro ry'uyu munsi, hakaba habonetse abatanga amaturo. Reka mu izina rya Yesu uhe umugisha abantu bawe batanze amaturo kubw'imbabazi zawe Mana nyir'ibihe. Nkweretse n'aho amaturo azajya gukora umurimo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ukomeze kuhagereza muri byose, kandi reka Mana nyir'ibihe amaturo azakora icyo wagambiriye kubw'ubuntu n'imbabazi zawe. Dusengeye umwigisha w'ijambo ryawe uyu munsi mu izina rya Yesu. We ni umuntu ntiyabasha kumenya icyagirira umutima akamaro, ariko reka mu izina rya Yesu akubere mikoro wowe wivugire, umugire neza muri byose. Ntaba ari we, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro muri we, umubashishe, umuhe gushira amanga Kuko ijambo ryaratubwiye ngo ntitwahawe umwuka w'ubwoba, ahubwo twahawe umwuka wo gushira ubwoba no gushira amanga. Reka mu izina rya Yesu umubashishe kubw'imbabazi zawe, umugirire neza. Reka ahagarara hano hantu mu izina rya Yesu yumva ashigikiwe nawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka umurinde kugira ngo Satani ataza kumwiba, ahubwo imbaraga zawe zigaragare kuri we. Kandi ndasengera imitima y'ubumva ijambo ryawe muri uyu mugoroba, kugira ngo mu izina rya Yesu witamurure icyo ugambiriye kugira ngo utange mu mitima yacu Mwami, imitima yacu icakire, kandi nimara gucakira tubone guhinduka kubw'imbabazi zawe. Ndakoze mutanga buryo kuri Data twese mwiza, kumugenza ukamushoboza muri byose, ni mu izina rya Yesu wakoze nyir'ibihe, amen.
Basi tunakaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo akaribie na Mungu amtumikishe. Karibu. Na tushangilie, tushangilie, tushangilie kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Na mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema yenye ametujalia kuonekana siku ya leo tarehe kama na hii. Tuko wazima sisi sote, tunaona mwaka unaisha na tunaanza mwaka mpya, tuko wazima. Mungu asifiwe. Na pia nashukuru viongozi wa kanisa wenyewe waliona vema na sisi vijana waanze kutufundisha kidogo kidogo. Yeah, kuanza kututrain pole pole kuhubiri ama kusimamia. Tunashukuru kwa sababu ni maskills yenye itatusaidia kama maisha. Yeah. Acha tuombe Mungu. Baba Mungu, tunasema asante. Mungu, tunashukuru kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa neema yako umetujalia tukafika mahali hapa. Mungu, acha uendelee na kuwa pamoja na kila nafsi iko mahali hapa. Yesu, endelee na bariki kila mmoja wetu. Tutakaposikia maneno yako utusaidie tuyaelewe, utuongoze na uende pamoja nasi Yesu Kristo katika kila wakati, na ile neno lako tulichunge ndani ya mioyo yetu. Asante Yesu, katika jina lako tunaomba, amen. Ya bila kuwakawiza sana, acha tuende katika vitabu vyetu ama Biblia zetu, tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 30. Yaani kwa Kiingereza Matthew chapter 25 verse 14 up to 30. Kwa wale wenyewe wako na Bible ya Kiswahili na wamepata karibu karibu, wanaweza kutusomea Kiswahili, na njoo kwenye tutaongelea sana sana kwenye hiyo passage. So, Mathayo 25:14 hadi 13.
Tunasoma Mathayo 25:14 hadi 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5.
Akaja yule aliyepokea talanta baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 zilipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 zilipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. 30 nasema, na mtumwa yule aliyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Amen.
Amen, amen. Asante sana, tunashukuru kwa hilo. Nadhani ni neno labda inajulikana sana. Tutaongelea siku ya leo kuhusu mfano wa talanta. Hapa Yesu alikuwa iko na nawaambia wanafunzi wake kuhusu mifano. Alikuwa ashawaambia mifano ya mingi sana. Na huku juu ukiangalia juu alikuwa anawaambia kuhusu mfano wa wanawali 10. Na salimaliza kuambia ndipo akaanza kuambia tena hii mfano wa talanta. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajulisha wanafunzi wako kuhusu habari za siku za mwisho, anawaonyesha vile mambo ya siku za mwisho yatakavyokuwa. Sasa Yesu hakukuwa anaongea vitu vyenye viko vinaeleweka. Alikuwa anapita makona, anaenda hivi, anarudia hivi. Ndio maana sasa vile Pastor Mo alisema kama hatuelewi wahubiri wa leo, ingekuwa wakati ya Yesu ingekuwa tuelewake chochote. Sababu Yesu alikuwa anaongea mifano sana sana. Kwa hiyo alikuwa anahitaji Roho Mtakatifu njoo atusaidie kuelewa venye iko nataka kusema. Kwa hiyo anaanza kuambia kuhusu mfano wa talanta. Na hii mfano unaanza, Yesu anaanza kuonesha jinsi kulikuwa tajiri mmoja. Sasa huyu tajiri alikuwa anapangilia kwenda kwenye, atoke nje kwenye safari, anataka kusafiri. Sasa akasema nina watumishi wangu watatu waje. Akawaita, akawapatia kila mmoja talanta. Wa kwanza alimpatia 5, mwingine akampatia 2 na mwingine akampatia 1. Akawaambia kwamba mimi naenda, nikirudi mfanye kazi na hizo talanta ili sasa nitarudia, tutaangalia jinsi mlitumika. Sasa wakati anaporudi, na aliwapatia sawasawa na uwezo wao. Ule aliyopewa moja, ina maana njoo uwezo wake, njoo gisi angeweza Kukeep ile talanta. Yaani aliangalia kila mtu na uwezo wake, ndio maana alipatia mmoja 5, mwingine 2, mwingine 1. Kwa hiyo wakati aliporudi sasa akawauliza wamuoneshe yale waliofanyikiwa kupata kupitia zile talanta aliwapatia, ama muneno lingine wanatumia dhahabu ama fedha. Kwa hiyo anarudia, ile mtumishi wa kwanza anamuonesha, Bwana, ulinipatia 5 na hizi 5 zingine zenyewe nimepata na mimi njoo hizi. Na hapo huyo bwana akamwambia kwamba mtumishi mzuri mwaminifu, na akapata kumbariki pia, akamwambia na ulikuwa mwaminifu kwa machache, kwa hiyo nitakuamini pia kwa mengi. Na vile vile akaongea pia na huyu mtumishi wa pili pia aliopewa talanta 2, na yeye alirudi akaweza kuongezea ingine ya pili zikakuwa 4. Kwa hiyo vile vile na yeye akaambiwa hivyo hivyo. Sasa huyu watatu huyu aliyepewa talanta 1 akarudi akaambia bwana wake, akamwambia, Bwana, nilikuwa na woga, nilikuwa naogopa, kwa hiyo nilichukua ile talanta nikaificha. Na cha kushangaza akamwambia kwamba wewe uko mtu mgumu sana, unapenda kuvuna kunyao kupanda. Kwa hiyo alikuwa hakufanya chochote na ile talanta aliyopewa, alifichika chini tu, siku zinapita na hakuonesha chochote. Ndipo bwana wake akamwambia, wewe hauko mtu mwenye mzuri, sababu ulipewa talanta na haukufanya chochote. Akamwambia afadhali ungeiweka hata benki, ungeweka hata benki, hata kama hautatumika, ipate ile interest kidogo, ili wakati nitarudi nipate interest yangu. Kwa hiyo interest ni kama faida yeye. Samahani nitakuwa na changa changa Kiingereza na Kiswahili, sababu Kiswahili yangu iko ya vivyo hivyo tu. Yeah, kwa hiyo ule bwana akamwambia hivyo. Na huku chini ukishuka ndipo anakamatwa sasa, anatupwa nje kwenye giza, na hapo hapo ananyang'anywa pia ile talanta. Alafu ile talanta inapewa ule mwenye alikuwa na 10, na huyu mwingine mwenye hakukuwa na chochote alinyang'anywa pia na ile moja, akatupwa nje. Na ndipo hapa chini wanaonesha tena ile neno yenye Yesu anazoea kusema, ndipo kutakuwa kulia na kusaga meno. Yesu alitumia lile neno sana kuangalia katika Biblia, na analitumia kuonesha gisi jehanamu kutakuwa, ile uchungu, ile maumivu na ile mateso ya jehanamu. Kwa hiyo huu mfano unaonesha ufalme wa mbinguni vile utakavyokuwa siku za mwisho. Na huyu tajiri ama huyu mtu mwenye alikuwa na hawa watu watatu, watumishi watatu, naweza kumfananisha kama Yesu Kristo, na hao wengine watu watatu tunaweza wafananisha kama watumishi wa Yesu Kristo. Na wakati aliporudi huyu tajiri, tunaweza kusema, tunaweza kumlinganisha pia na kurudi kwa Yesu Kristo. Vile Yesu atarudi na wale waliofuata maagizo yake, kama vile hawa watumishi mbili walifuata maagizo yake, wakasikiliza kile alichowaambia. Akawaambia, mwende muongezee kwa yale niliwapatia. Wale wataingia mbinguni, na wale wengine waliokataa ama wale waliochunga ile talanta yao wakaificha chini, nao wataingia kwenye hukumu sawasawa na matendo yao. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake, kama vile ninavyosema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 hadi 15. Hatutapasoma, lakini ukiwa na muda nyumbani unaweza kupasoma. Ufunuo 20 11 hadi 15. Na Yesu anajaribu kutufasiria ili tuelewe kama sisi wa Kristo na tumepewa talanta ili tuweze kusaidia, kuitumikisha kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na hizo talanta, na talanta kubwa naweza sema tumepewa ni neno la Mungu, ama hii wokovu tuliopewa ni talanta. Unaweza ita talanta sababu tulipewa na sisi, ni jambo tumepewa. Na Yesu alitupatia hiyo kazi, twende nje huku na huku kuhubiri wengine, kuwaambia wengine kuhusu habari ya Yesu Kristo. Na nadhani kila mtu alihubiriwa, ni hata na wale walizaliwa katika familia za Kikristo wakakomala ni Wakristo, hata nao pia nafika kipindi nao wanabidi kuokoka tena, wahubiriwe vizuri, kwa sababu ile wokovu unayokuwa nayo wakati ungaliki mdogo inakuwa kama wokovu ya wazazi. Yaani wazazi wanakusukuma twende, kama hauendi itakuwa shida kwako. Lakini wakati unakomaa unaamua mwenyewe, ndipo sasa ile wokovu yenyewe inaanza kuonekana. Na pia Yesu anatutuma, anatupa kazi hili, anatupa talanta. Kila mmoja iko na hiyo talanta ya kwenda kuhubiria watu wengine, kuambia kuhusu habari za Yesu, ili nao waje waongezeke katika ufalme wa mbinguni, uongezeke. Ufalme wa mbinguni uongezeke pia. Amen. Na kila mmoja wetu amepewa talanta tofauti. Na kuna wale wako na 2, kuna wale wako na 4, wengine wako na 5. Na Mungu Yesu alipatia kila mtu sawasawa na uwezo wake. Na haimaanishi kwamba ule aliyopewa talanta moja yeye ndio wa chini sana kuliko wale wengine wenye wako na talanta 2 au 3. Hapana. Yaani kila mmoja alipewa sawasawa na uwezo wake. Na Mungu alichagua akaona huyu nikimpa hii anaweza kuiweza. Amen. Na cha muhimu sio wingi wa talanta uko nazo, bali ni ile uwezo yako kuweza kukomalisha zile talanta na kuleta matokeo ama kuleta result kwa Mungu, kumuonesha Mungu ulinipa hiki, ulinipatia $1 kwa mfano, mimi nakurudishia $2 hii hapa, kwa hiyo nilifanya kazi. Amen. Na kama vile wale watumishi wawili ama watumishi watatu, Yesu anatarajia kwetu matunda. Anatarajia ili tuzae matunda. Tunapasha tuwe watu wanaozaa matunda. Kama vile Yesu aliona ule mti wenye haukuwa unazaa matunda akaulaani, sababu anaona huu mti haufanyi kazi, unabakia tu hapa, hatupatii matunda, hafanyi chochote. Kwa hiyo akaamua kuulaani. Na Yesu vile vile anataka sisi tuwe watu wenye wanazaa matunda. Ametupa talanta, kwa hiyo anataka aone matunda ya zile talanta alizotupa. Na katika maisha tusidharau talanta tulizopewa. Na sisi wote tulipewa vitu tofauti, na sisi wote hatuwezi kuwa wachungaji, sisi wote hatuwezi kuwa wainjilisti, sisi wote hatuwezi kuwa wa bishops vya vile, lakini kila mmoja wetu alipewa talanta yake, na hiyo ndiyo Mungu atakaye kuuliza, ndiyo Mungu atakayeniuliza mimi, hata kuuliza kenye hakukupatia. Kama vile wale watumishi wa pili wa talanta 5 alimuuliza kuhusu zile talanta 5, hakumuuliza kuhusu talanta 10 kwa sababu alimpatia tu 5. Kwa hiyo kile kenye Mungu aliweka ndani yako unabidi ukitumikishe, umuoneshe Mungu siku ile ya mwisho, muoneshe Mungu ulinipa hiki na hiki na hiki, na mimi nakurudishia hiki na hiki na hiki. Amen. Na wakati Mungu anaona kwamba sisi tunakuwa waaminifu kwa machache, anatuongezea zaidi. Na huyu mtu nilimpatia hiki kidogo, lakini anazaa mengi kutoka, au anaonesha kama anaweza kulea hiki kitu na kuonesha matunda yake. Kwa hiyo Mungu anatupatia zaidi ya yale yenye tulikuwa nayo. Kama vile ule mtumishi, wale watumishi wawili aliwapatia zaidi, na ule watatu kwa bahati mbaya na yake walipita naichukua wakapatia mwingine. Kwa hiyo ina maana wakati Mungu anatupa hizi talanta, hivi vipaji, tunaweza kuwa tunasema mimi naogopa sitatumikisha talanta yangu, na ikamata na itamu kitanda wala naizika fasi fulani. Yaani ile kuizika tunaweza sema tu ni kutokuitumikisha ile talanta, ni kutokuifanyizia kazi.
Na hiyo talanta inaweza kuwa kitu chochote. Inaweza kuwa labda Mungu alikupatia kazi ya uimbaji, kazi ya kuomba, kazi ya kufagia mkanisa, kazi ya kusaidia watu. Yaani ni mengi sana. Na haya yote ni kwa ajili ya kusaidia wengine. Kama vile Yesu anasema, yote tulimepewa ni kwa ajili ya kusaidia wengine. Kwa hiyo tunapochukua zile talanta tulizopewa, tunazificha kwenye udongo ama tunazificha. Labda inaweza kuwa sababu ya woga, kama vile huu mtumishi mmoja alificha kwa sababu alikuwa anaogopa. Na pia akaambia huyu bwana wake, akamwambia kwamba wewe uko mtu mgumu sana. Na ile jambo linanikumbusha jinsi wanadamu tunakuwa zaidi. Mara nyingi labda kuwenye hawaokoka sana, nasikia wanaambia, nasema Mungu anakuwa mtu mkali sana. Yaani anakuambia ufanye hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Alafu kama ufanyi, yeye ule anakutupa moto tena. Na anajua ni mambo magumu. Lakini Mungu ni mwaminifu, na kama anatupatia hizo talanta, kama anatupatia hizo kazi, ni kwa sababu anajua anatupatia pia na uwezo wa kuweza kuzifanya. Yeah. Mtu hawezi kupatia kazi kama hayaona kwamba unaiweza. Ina maana Mungu akikupatia talanta fulani, akikupatia mbili, akikupatia tatu, ina maana aliona wewe utaziweza. Zinaweza kuwa ngumu kwa mwanzo, lakini Mungu aliona kama atakupa uwezo pia wa kuweza kuzikomalisha na kuweza kuzaa matunda. Amen. Na acha tuangalie katika kitabu cha Funuo sura 3 mstari wa 11. Funuo wa Yohana sura 3 mstari wa 11. Acha tusome kwa haraka katika jina la Yesu. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Amen. Kwa hiyo kama vile yule mtumishi wa tatu, kwa sababu alificha ile talanta yake, akaiweka chini, hakuifanyizia kazi, na akaendelea iko na laumu yule bwana wake kumwambia kwamba yeye anapenda kuvuna kwenye hakupanda. Sasa matokeo yake ni kwamba na ile kidogo alikuwa nayo ile moja, bwana wake alipita na mnyang'anya naye, akapatia yule mwingine mwenye alikuwa anaonesha kuzaa matunda. Kwa hiyo na sisi pia ni hivyo hivyo, wakati Mungu anaona hatuzai matunda, anaona hatuoneshi talanta alitupatia za mingi lakini hatuzitumikishi, Mungu anachukua ile talanta anapatia mwingine. Yeah. Jo, unaweza kuta hata mtoto mdogo sana anaweza kuwa tena na talanta za kuhubiri, talanta za kuomba, na yeye anapasha injili, kwa sababu Mungu yeye anayo uwezo. Akiona anasema hao watu wazima wanakatala kunitumikia, Mungu yeye haiko maskini, ataenda tu anatafuta kama ni watoto fasi fulani, anawachukua anawapa zile talanta. Lakini Mungu haiko njo mapenzi yake. Mungu hapendelei kutunyang'anya talanta zetu, bali anapenda sisi tumurudilie, turudie na atatusamee. Huyu mtumishi hakupata neema ya kuomba msamaha labda ili wamrudishie zile talanta zenye walimnyang'anya, alikuwa anafukuzwa pale pale. Lakini Mungu wetu akingaliki mwenye rehema, hatuyafikia kwenye stage ya kusema Mungu anatufukuza kabisa, sema usirudie tena. Bado hiyo Mungu akingaliki mwenye rehema, akingaliki anatuhurumia sisi sote. Kwa hiyo tuna ile kibali tena cha kufika mbele za Mungu kumwambia Mungu, ona vile talanta ulimenipa ni hii na hii na hii. Na hata kama ni talanta zenye hauyajua bado unazo lakini hauzijui, Mungu yeye peke ana njia ya kukuonesha nazo. Ukimuomba atakuonesha unaweza kutumika mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na pia Mungu atakuwezesha kuyafanya yale, hata kama inaonekana ni magumu, lakini Mungu ameweka pale njia, ameweka njia ya kuweza kufikia ile aliyopanga kwa ajili ya maisha yetu.
Na tusipotumikisha zile talanta, Mungu kabisa atatoa hazo, anapatia wengine. Na ndio maana tuambia tushike sana tulicho nacho, yale ile ile uliyopokea, ile imani yako na ile kazi Mungu alikupatia usiiache, na mimi nisiiache, na tuendelee kumtafuta Mungu na kumtumikia na kutumikisha zile talanta sana sana, kuzaa matunda, ili Mungu atakaporudi, ili Yesu atakaporudi, Bwana atakaporudi, tumuoneshe, Bwana unipatia hiki na mimi nakurudishia hiki hapa, na itakuwa furaha kabisa, na yeye atatualika katika ufalme wake na kutuingiza katika ufalme wa mbinguni. Na Yesu Kristo kabla hajapanda mbinguni alituachia msaidizi, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapofika wakati mambo yanakuwa magumu, talanta zinakuwa zimelala, tunakuwa sababu tumezificha, Roho Mtakatifu yuko pale kutusaidia ili tuweze kuzitoa tena kwenye zimekuwa zimefichwa, ili zifanye tena kazi, ili zipate kutumika. Na ndio maana Roho Mtakatifu iko pale kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutusaidia, kwa sababu Yesu alijua ninaenda mbinguni, lakini naenda nitawaachia nini sasa hawa watu? Kwa sababu wanafunzi kabla Yesu hajatuma ule Roho Mtakatifu, kama vile tunasoma maandiko kabisa, hawakuweza kufanya mengi. Walikuwa wenye woga, wengine walikuwa wanakimbia, wengine walikana Yesu, wengine wakafanya mambo ya mengi sana. Lakini walipopokea zile nguvu za Roho Mtakatifu, waliweza kufanya mambo ya ziada. Walifanya mambo makubwa kabisa. Na najua wengi wao waliuawa vifo vya vibaya sana kwa ajili ya Yesu tu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tena ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo inaweza kusaidia watu tena, kutusaidia tena kuweza kufichua zile talanta zilizolala ili zifanye tena kazi. Kwa sababu wakati talanta inafichwa sasa, juu sasa ikalamuki, inabidi tena Holy Spirit tena njoo akusaidie tena kuilamusha tena kabla siku za mwisho hazijafika, wakati Bwana atatuuliza kuhusu zile talanta na tukose gisi ya kumwelezea vile tulitumikisha zile talanta. Na magharibi ya siku ya leo, acha tuchukue muda kidogo, chukue muda kufikiria talanta zenye Mungu labda amekupa. Unaweza kuwa unazijua, unaweza kuwa uko mwombaji, unakuwa mwimbaji, au unakuwa mtu tu wa kusaidia wengine. Kuna mambo mengine tunayadharau, lakini navyo ni vipaji. Kuna watu wengine tu wako hapa kwa ajili ya kusaidia wengine. Mtu anaweza kuwa na shida fulani, lakini wewe ukiwa pale, wewe ndio uko na ile uwezo ya kusaidia watu. Unaweza kuwa hauna mengi, hauna pesa, hauna kitu, lakini kwa sababu Mungu alikupatia ile moyo ya kusaidia, una uwezo wa kusaidia. Kwa hiyo kama Mungu alikupa hizo talanta, ni muda mzuri siku ya leo kuweza kufikiria tena, kuangalia mbali tena yale yote yenye Mungu amekupa. Unaweza kuwa unayajua ama hauyajui. Mwambie Mungu, unisaidie hizi talanta umenipa, kama ni mbili, kama ni tatu, Mungu, na mimi napenda niwe kama vile wale watumishi wawili walioenda, wakati ulienda Bwana, walitumikisha zile talanta, wakaenda wakaongezea kwa zile na wakapata zaidi ya zile. Sipendi kufichika talanta yangu, sipendi kuizika kwenye udongo, lakini napenda ifanye kazi yako ili kusaidia ufalme wako, ili kusaidia kazi yako Mungu. Na Mungu atakaporudi, Yesu atakaporudi kweli, na akikuta tuko waaminifu na talanta zile kabisa tumezaa matunda, basi atatusaidia na tutaingia katika ufalme wake, kwa sababu tutamuonesha Mungu ulitupatia hili na sisi tunakurudishia haya. Na Yesu alifanya hilo kwa ajili ya kutuonesha sisi mfano wenye tunaweza kutembelea. Na niliona adui wa kwanza pale kwa ule mtumishi wa tatu ilikuwa ni woga. Woga. Sijui kwa nini ilikuwa ni woga, lakini aliogopa. Anasema alikuwa na woga, ndio maana alifichika ile talanta. Kwa hiyo kama Tunaweza kuwa na woga ndani yetu. Tumwambie Mungu atuondolee woga, kwa sababu woga haitoki kwa Mungu. Wakati mtu unawoga, ile haiko mapenzi ya Mungu. Yaani woga inatokana kabisa na shetani. Kwenye Mungu iko hakuna woga, kuna kuwa amani. Kwa hiyo ile woga Mungu apate kuiondoa ili tupate nafasi ya kuweza kutumika kazi ya Mungu, ya kuweza kutumikisha kila alichotupa, ili siku moja na sisi tukapate hiyo neema. Na kama vile Yesu alikuja kwa ajili yetu, alikuja kwa ajili ya kila mmoja, alikuja kwa ili atupatie uzima, ili atupe uhuru. Na hata leo Yesu akingaliki mwenye rehema. Hata kama watu wengine wanasema Yesu ni mgumu, ana masheria za mingi, anatuambia hiki, anatuambia kile, yani hakuna freedom. Lakini freedom yenyewe iko kwa Yesu, kwa sababu shetani hatakupatia vya bure. Atakuacha uenjoy leo, kesho yake anakuachilia tu. Ni kama anakupandisha juu, anakufikisha juu sana. Unakuwa kama vile tajiri, unakuwa mtu wa maarufu sana, maarufu. Lakini atakuachilia tu uanguke chini, kwa sababu ndio kazi ya shetani ni kuua na kuiba na kuharibu. Lakini Yesu wetu haya yote anayofanya, anatupa talanta ni kwa sababu anatupenda, kwa sababu anataka na sisi tuwe washujaa, tuwe watu wenye wanakomaa, tuwe watu wenye nguvu. Kwa hiyo kama tuko pale ama kama uko pale, kama niko pale na unahitaji Mungu tena apate kukukumbusha mahali kwenye talanta yako unaweza kuwa hakuitumikisha vizuri, na unahitaji Mungu tena akusaidie ili ile talanta tena ianze kufanya kazi, ile kazi aliyokupa. Sasa tusema kila mtu iko na talanta. Kwenda kuhubiri injili, kuambia wengine kuhusu Yesu ni talanta, kwa sababu Yesu anatutuma twende kuambia wengine kuhusu yeye. Kazini tuna uwezo wa kuhubiria wengine, hata kama inakuwa vigumu sana sababu ya sheria za kazi, lakini tunao huo uwezo. Mungu akitupa neema, tunaweza kuhubiria wengine kuhusu Yesu na kuwaleta wengine kwa Yesu. Na hata mbinguni tutasema, Mungu, nilifanya kazi na mtu fulani aliokoka kupitia mimi, ama mtu fulani alifika kwako kupitia mimi. Kwa hiyo na hiyo nakuwa na wengine wanapokea taji, watapokea taji kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo tutaenda kuomba watumishi wa Mungu watatuombea, na kama kuna yeyote mwenye anaweza hitaji maombi yoyote kuhusu neno hili ama neno lingine, watumishi wa Mungu wako hapa, tutaita wachungaji wetu watatuombea na kuombea ili Mungu atusaidie zile talanta zenye zinaweza kuwa zimekuwa ndani yetu, lakini kwa leo ziko kama vile zimekufa. Mungu apate kuzifufua tena ili zifanye kazi na tupate kuona matunda yake. Na Mungu ataendelea na tubariki, na siku moja tutakapofika mbinguni atatusaidia na tutaepukana na hiyo hukumu na huko kulia na kusaga meno. Mungu atatusaidia na sisi tutaingia katika ufalme wake, kwenye tutapokea taji na ya utukufu na tutapata kuishi naye milele. Acha Mungu aendelee anawabariki. Amen. Asante.
Amen, tunaweza kusimama kidogo. Bwana bariki mhubiri. Maisha tuko nayo ni talanta. Amen. Kazi yenye uko nayo ni talanta, itumikishe. Ile gari umenunua ni talanta, itumikishe kuleta watu kukanisa, itumikishe kupeleka waimbaji kuimba. Bwana sifiwe. Zile pesa ziko mkonte ni talanta. Kuwa Muaustralia tu ni talanta tumepewa. Sauti yako ya alto ni talanta. Kujua kupiga gita ni talanta. Kuna matalanta mingi mingi. Kuwa kijana ni talanta. Kuwa mzee ni talanta. Bwana sifiwe. Tuombe kwa ajili ya talanta zenye zimezimika. Kuna watu walikuwa waombaji kabisa Mwafrika. Haiko vile. Wengine walikuwa wanaimba kabisa, wanafunga, lakini zile talanta zote hivi ziko chini, hazitumiki. Sema tushike sana kenye tuko nacho, tusije tukanyang'anywe. Tuombe Mungu basi. Inama pale unakuwa. Kumbuka Ni kipaji gani ulipewa? Ulipewa kipaji, ulipewa talanta ya kutabiri, ulipewa kipaji cha kuota ndoto, ulipewa kipaji cha kutembelea wandugu, kusaidia maskini, lakini leo kabisa kimezimika. Kama uko pale, kwa jina la Yesu wa Nazareti, nyoosha mkono, mwambie Mungu, nilipewa hiki kipaji lakini hakiko kinatumika. Wewe unakalaga mhubiri mzuri, lakini uko na masababu sababu huyu mtu alipewa talanta moja, kenye kilituma hatumiki ni masababu sababu. Kuna watu wana masababu. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, talanta nyingi umetupatia, wengine uliwapa 5, wengine 2, wengine 1. Upasta ni talanta, ushemasi ni talanta, uinjilisti ni talanta, uimbaji ni talanta, kutembelea watu ni talanta, kuzaa watoto ni talanta, kuolewa na kuoa ni talanta, neema ya kuwa Australia ni talanta. Baba, ni talanta nyingi. Haya maisha tuko nayo ni talanta. Baba, tuhurumie. Mahali talanta hazikutumika, Baba, usitunyang'anye. Usitunyang'anye Bwana, usinyang'anye hata mmoja kile kitu. Kwa neema yako tunajua utanyang'anya siku moja. Oh, na ndio kwenda kuangamia. Ungali kwa muda wa neema ambao naachia watu. Paulo anawaambia, anaambia Timotheo aseme, chochea karama, chochea karama uliyopewa kwa kuwekewa mikono na wazee. Baba, tusaidie kuchochea zile talanta, tuzitumikishe kuleta watu kwako, tuzitumikishe kwa kazi ya Mungu. Baba, hurumia kanisa, hurumia yule anaye watch online. Kuna karama zimezimika, kuna talanta, kuna masababu. Mtu ana sababu hii na wengine ana sababu hii, wengine wanauoga, wengine wamerudishwa nyuma kwa sababu ya shida ya majaribu wamekutana nayo. Lakini tunaomba neema yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo isafishe kila mmoja. Na Baba, wale ambao wanatumika nao waongezee talanta tena Bwana. Kuna watu wako wanatumika, waongezee tena vipaji vingine sawa sawa ulivyofanya. Baba, tunashukuru katika jina la Yesu. Amena. Amen.
Yeah. Tunashukuru kwa neno. Acha Mungu azidi kumpandisha mtumishi wake viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, talanta yako usitie chini ya kitanda, acha ifanye kazi. Ikiwa ni ya uimbaji, acha ifanye kazi. Ikiwa ni ya uombaji, acha ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Bo tunafikia, yani tunakuwa tunaenda mwisho. Acha nilete shukurani kwa baraza la kanisa kwa kututeua sie bajene tufanye huduma siku ya leo kwa kuongoza na kuhubiri. Asante kwa kutupandisha. Mungu azidi kuwatia nguvu. Na aliyekuwa akiongoza yeye ndio wanamuita Paul Gaston. Na Mungu azidi kutubariki sote kwa jinsi tumeonekana siku ya leo. Amena. Yeah. Acha tumkaribishe mzee akaribie kwa matangazo na apate kumalizia kipindi. Asante.
Asante sana. Tumpe Mungu tukufu jameni. Si mnaona vijana tuko nao watumishi wa Mungu. Na vijana wengine siku ingine na wewe. Haiko hawa wawili tu, siku ingine siku ukiona tunakutayarisha ujue ni vile hata wasichana. Bwana sifiwe.
Welcome to New Life Bible Church. We're so glad you could join us today, so here's what's happening in our community this week.
First up, we have our regular prayer meetings this Saturday starting at 10 a.m. at Kialla Central Hall. This is a great opportunity to humble ourselves, pray, and seek the Lord's face, and to see what He can do for our family and community. And don't forget to invite your families and friends.
Looking to get involved? We have several choir programs coming up.
We have the revival choir rehearsals happening here from 5:30 to 8 p.m. on Mondays and Thursdays. Whether you're a seasoned vocalist or a musician or new to both, we would love for you to be a part of our team. So see you there.
Next, if you're a youth and would like to connect and grow in faith with other young people, then come along to our youth choir rehearsals this Tuesday from 5:30 p.m. to 8 p.m.
We are thrived to invite your children to our church children's choir. This is a fantastic opportunity for kids to enjoy singing, grow in faith, and be a part of the church community. Every Friday from 5:30 to 8 p.m. at African House, all children are welcome regardless of their previous experience.
We are grateful for your continued support and dedication to our church. As we strive to fulfill our mission and serve our community, we kindly invite you to contribute through the bank details on your screen. Every contribution makes a difference, no matter the size.
Join us again next Sunday for a meaningful time of worship, reflection, and fellowship from 3:30 right here at Kialla Central Hall.
And that's all for today's announcements. We hope you have a blessed week and we look forward to seeing you at our upcoming events.
Have a wonderful day.